Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba amesema kuwa noti mpya za Tanzania zenye saini ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na yeye mwenyewe gavana za toleo la mwaka 2010 zitaingia kwenye mzunguko kuanzia Februari 1 mwaka huu. Gavana Tutuba amesema hayo wakati akimkabidhi Dr. Nchemba noti kifani za shilingi 10,000, 5,000, 2,000 na 1,000 katika ofisi ndogo za Wizara ya Fedha jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa sheria na taratibu zinazosimamia masuala ya fedha nchini, Gavana Tutuba amesema noti hizo zitatumika sambamba na zilizopo hivi sasa na zina muonekano wa noti zinazotumika hivi sasa zilizotolewa mwaka 2010, ikiwemo alama za usalama, ukubwa, rangi na mambo mengine, isipokuwa ina marekebisho kwenye saini ya Waziri wa Fedha na Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Emmanuel Tutuba alisema, "Waziri, ninayo furaha kukujulisha kuwa zoezi letu la uchapishaji upya wa noti kwa marejeo ya toleo la mwaka 2010 limekamilika na tayari tumewajulisha wananchi kupitia taarifa niliyotoa kupitia gazeti la serikali. Saini ya aliyekuwa waziri wa fedha ambaye hivi sasa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango imebadilishwa na kuwekwa saini ya Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na saini ya aliyekuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania aliyestaafu Profesa Florens Luoga imebadilishwa na kuwekwa saini ya gavana wa Benki Kuu wa sasa Emmanuel Tutuba. Akiongea baada ya kupokea sampuli za noti hizo mpya, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amemshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu jambo hilo kufanyika na kumpongeza gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba kwa kusimamia mchakato wa uchapishaji wa noti hizo kwa weledi na uadilifu mkubwa. Noti hizo zitaanza kuingizwa kwenye mzunguko kuanzia Februari 1 mwaka huu 2025. Endelea kuungana nasi kwa ajili ya taarifa zote. Usisahau CFM Tanzania, Instagram CFM Tanzania, YouTube, lakini kwa masafa ya Dodoma ni 103.3. Endelea kuwa nasi, endelea kuhabarishwa.